Sikujua kama nina uwezo wa kuona matukio kabla ya kutokea.
Tarehe 15 mwezi wa 5 tulifanya uzinduzi wa trailer ya movie ya Sema. Ni movie ya Kitanzania mpya kabisa. Tulifanya pale Serena Hotel. Tulizindua na watu wengi walijitokeza pia. Tulipata watu zaidi ya 300. Mwanzoni tuliplan tupate watu 150, lakini tukapata zaidi ya 300. And I hope baadhi ya watu walikuwa wanatamani kujua sasa filamu ya Sema inakwenda kutoka lini au tunakwenda kuitazama lini sasa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nzuri sasa leo kutoa tarehe rasmi ambayo filamu sasa yenyewe ya Sema itakwenda kuzinduliwa, ambayo tutakwenda kuitazama sasa filamu nzima badala ya trailer peke yake, au sio? Kwa hiyo filamu ya Sema itazinduliwa siku ya tarehe 1 mwezi wa 12 na itafanyikia pale Mlimani City, na itakuwa ni tofauti kidogo na movie zingine. Tutakuwa tumechukua makumbi yote kwa pamoja. We expect kwamba tutakuwa na watu wengi wanasubiri kuiona Sema. Kwa hiyo kumbi zote za pale cinema zitaonyesha filamu ya Sema kwa muda mmoja. Ni kuanzia saa 3 na kuendelea, filamu ya Sema itaanza kuonyeshwa pale. Na wahusika wa filamu hii ya Sema nadhani baadhi mnawajua, lakini wahusika wakuu ni Hassan Dafur ambaye ndio mwigizaji mkuu kwenye filamu hii, na Anastasia Xaveri ambaye maarufu kama EBITOKE, naye ni mhusika mkuu kwenye filamu hii akisindikizwa na waigizaji wengine. Lakini kitu cha pekee cha filamu hii ya Sema ni kwamba hii ni filamu ambayo imetengenezwa ndani ya nyumba moja peke yake. Tumezoea kuona movies na nyumba mbalimbali au locations mbalimbali, lakini filamu ya Sema imetengenezwa kwenye nyumba moja tu na imemalizika hapo hapo. It's a story nzuri kidogo, lakini niwaambie pia inakusisimua na kutisha. Wale waogaoga wataogopa, lakini ina story nzuri and of course unajua walioigiza ni macomedian. Katika filamu ya Sema tarajia pia kuona vitu viwili vitatu ambavyo vitakuwa vya kuchekesha na kufurahisha kidogo, lakini ni sinema ambao kwa mara ya kwanza ilitazamwa nchini Marekani, na hizi ni taarifa tulizitoa kwamba filamu hii itaanza kuonekana Marekani, ambapo tarehe 6 mwezi wa 10 ilitazamwa nchini Marekani kwenye tamasha la filamu la Silicon Valley African Film Festival. Filamu hii ilitazama na tumepata majibu mazuri, na ndio maana tukasema sasa tunarudi nyumbani na kuionyesha nyumbani ili watu waweze kupata radha ama kuiona kwa uzuri. Kuna announcement ilitoka hivi karibuni hasa ya msanii mmojawapo wa Timamu Comedy, Anastasia Xaveri EBITOKE. Na tangu kipindi hicho kama uongozi wa Timamu hatujawahi kutolea maelezo yoyote. Baada ya EBITOKE kuandika kwenye page yake kwamba mkataba wake ulipokwisha hajataka kurenew mkataba, maanake kuendelea na mkataba mpya na Timamu Comedies. Sisi tutoe tamko rasmi letu kwamba hizo taarifa ni za ukweli, kwamba EBITOKE mkataba wake umekwisha Timamu na anao uhuru wa kuruhusu kuendelea na mkataba ama kuto kuendelea na mkataba. Kwa hiyo kitendo chake cha kuto kuendelea na mkataba kampuni haijakichukulia kwa ubaya, kwa sababu ni jambo la binafsi la mtu anaweza akaamua. Na uzuri ni kwamba tulikuwa tuna mahusiano mazuri ambayo hatujakuwa na ugomvi. Wasanii wote, management nzima haikuwa na ugomvi na EBITOKE, kwa hiyo hakukuwa na tatizo, na ndio maana mnaona ameondoka akiwa salama. Accounts zake za Instagram, Facebook and mitandao mingine yote iko sawa na bado anaendelea kutumia mwenyewe, na anapata support mbili tatu kutoka kwetu, hasa anapoulizwa jambo fulani, labda amekwama hiki amekwama hiki, anauliza na tunampa usaidizi na sisi tunashirikiana naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameondoka Timamu, lakini ameondoka Timamu kihalali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.